Ndugu yangu Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana Tanzania, waheshimiwa viongozi wote tuliokaa meza kuu, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wote ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya mapokezi ya mgeni wetu. Asanteni kwa mapokezi mazuri. Kwa kweli Wanachunya tuna upendo, hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekusikiliza kwa makini sana na nimefarijika sana kwa sababu sehemu ya hotuba yako ni kuona Mama Samia tunaendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya tumetembea na hayo mawazo pia. Hapo nyuma yako unaona pamepambwa kitenge kizuri, kitenge ambacho hata mimi nimekivaa, na hicho kitenge kinahamasisha kuona wanawake wa mkoa wa Mbeya tunakuwa bega kwa bega na Mama Samia, lakini tutapaza sauti zetu kuhakikisha vijana wasio na nidhamu tunakwenda kuwashughulikia. Hatuko tayari kuona mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu ametupatia aongoze nchi yetu, alafu vijana wachache wasio na adabu eti wakamdhalilishe. Hatuko tayari. Sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya tutashikamana kwa ajili ya hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Chunya. Kama ambavyo umekwisha ongea, Chunya tuna kijana mahiri, mbunge wetu wa jimbo, tunashirikiana vizuri. Tunatarajia kufanya mambo mengi ya maendeleo Chunya kwa kushirikiana sisi wabunge, yeye akiwa mbunge wa jimbo, mimi nikiwa mwakilishi wa wanawake. Wanawake sitawaangusha, nitahakikisha ninashirikiana vizuri na Kasaka ili maendeleo Chunya yaje yapae. Tunahitaji kuona mabadiliko ya kiuchumi, tunahitaji kuona tunalinda mazingira yetu, kwa sababu nikiwa naibu waziri wa maji napenda kutetea mazingira. Mazingira ndiyo yanayoleta uhai wa vyanzo vya maji. Tusikate miti sana, tuangalie na kesho. Tunaendelea kuzaa watoto, watakuja kufika umri mkubwa watakosa maji. Mazingira oye! Uchumi wa Chunya oye! Uchumi wa kina mama oye! Uchumi wa kiongozi katibu mkuu wa vijana oye!